Babu almasi ala alkhuffain, mlango azungumzia kuhusiana na kufuta katika khofu mbili, sawa. Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حفص عن الأعمش عن إبراهيم عن همام حديث 118 عن جرير بن عبد الله أنه توضأ. جريري alitia udhu. Jariru ibn Abdullah al-Bajali, faida katika masahaba ambao Mtume kila akimwona alikuwa anatabasamu. Yani hao masahaba wana hususia zao. Huyu Jarir Mtume kila akimwona alikuwa anatabasamu. Allah anajua kwa nini, lakini kila akimwona alikuwa anafanya nini? Anatabasamu. Sawa. Jarir ibn Abdullah al-Bajali annahu tawadda, alitia udhu wa masa ala khuffaihi, akapangusa katika khufu zake mbili. Faqila lahu, fakasema kwa yeye, atamsahu, unafuta? Faqala, akasema qad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu. Jarir anasema mimi nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapangusa. Wa kana ashabu Abdullah yu'jibuhum qawla Jarir, watu wa Abdullah walikuwa wakipenda sana kauli ya Jarir. Wa kana islamu Jarir kabla mauti Nabii sallallahu alaihi wasallam biyasiri, mauti ya Jarir ilikuwa ni kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mfupi. Hapa kuna nukta ipo. Nukta yenyewe Suratul Maida ilikuwa imeshateremka. Tumeelewana vizuri? Na hii nukta yake kupangusa katika miguu, inapanguswa vipi? Kuna baadhi yao walikuwa wanaona hapana, miguu aslan huwezi kupangusa na hivi. Kwa hiyo hadithi ya Jarir, kwa sababu yeye alisilimu kwa kuchelewa, alafu akamwona Mtume kafanya, ina maana ndio hii nukta ambayo wao walikuwa wakitumia kwa mtu akivaa hofu anaweza kufanya nini? Kupangusa miguu. Wao walikuwa wanaona kwamba ni jambo ambalo halifai, kwa sababu hata kipindi hicho kulikuwa kuna baadhi ya mitazamo mbalimbali. Tumeelewana vizuri? Barakallahu fik. Hadithi ya Muslim ya Ahmad na Imam al-Bukhari na Muslim. Tukifika nukta yake tutazungumza vizuri. Wal maana makusudio anna ashaba Jarir, wale wanafunzi wa Jarir, inma a'jabahum qawluhu hadha, imewapendezesha wao kauli yake hili, annahu yadullu ala anna al-murada bi ayati Maida, kwamba makusudio ya aya iliyokuwa katika sura Maida allati aujabat ghasla rijlain, ambayo imewajibisha kuosha miguu miwili, ala man lam yalbas al-khuffain, kwa yule ambaye hajavaa hofu ngapi? Mbili. Na maana kwa ambaye kavaa hofu anafanya nini? Wa ama huwa falahu almas, ama mtu akivaa hofu anapangusa. Yani ile aya wajib kama mtu hajavaa hofu mbili. Shafahamiana vizuri? Ehe, barakallahu fikum. Nadhani mwanzo huku wa kitabu chetu sisi tulisoma Allah aliposema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu, kuna biruusikum wa tushafahamiana vizuri. Kwa hiyo sasa hii wao mwanzo ilikuwa kwani miguu inapangusa, miguu inakoshwa. Shafahamiana vizuri, miguu inafanya nini? Inakoshwa, haipangusi. Sasa nukta ikaja kwamba mbona Jariri alisilimu baada ya kuteremka Suratul Maida, alimuona Mtume anapangusa. Kumbe ikiwa mtu kavaa hofu hukumu yake ni kufanya nini? Kupangusa, na ikiwa ana hofu hukumu yake ni kufanya nini? Kuosha. Tumeelewana vizuri? Kweli. Hawa wanaoandika hivi vitabu wakusikia yote hayo, ndani yake kuna rududi nyingi zimewekwa kwenye mlango, radi kwa watu wa fiqh ambao watumia dalili dhaifu. Tena hawa watunzi wa vitabu kama hujaelewa huwezi jua, wanaileta hadithi ambayo ni dhaifu katika mlango ambao mlango huo ndio unaotumika na baadhi ya mafukaha, kisha wanaileta hadithi sahihi ambayo inaenda kinyume na ule mlango. Tutayaona huko mbele. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo maana yake wao wanaweka mlango tu, atakayesoma atajua hii ni radi kwake au si. Na ndo asili ya ilmu ni kubainisha kile kilichokuwa cha sawa kinamhusu yule aliyekosea. قال إمام النسائي حديث 119 أخبرنا العباس بن أبي العظيم قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حرب بن الشداد عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري عن أبيه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam tawadda, alitia udhu wa masa ala al-khuffain, akapangusa hofu mbili. Tumeelewana vizuri?
Akapangusa hofu mbili. Kwa hiyo bado tunaendelea hata katika hii masala ya hofu mbili, tunaendelea kujifunza. Tumeelewana vizuri? Hadithi na namna mbalimbali. Hadithi 120, hii hadithi amesimulia Imam Ahmad na Imam Al-Bukhari. Hadithi 120, qala Imam An-Nasa'i akhbarana Abdurrahman ibn Ibrahim Duhaym wa Sulaiman ibn Daud wa lafdhu lahu an ibn Nafi' an Daud ibn Qais an Zaid ibn Aslam an Ata ibn Yasar an Usama ibn Zaid qala dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallama wa Bilal na Bilal al-Aswafa, naam, al-Aswafa, sehemu katika mji wa Madina. Tumeelewana vizuri eh? Aliingia sehemu katika mji wa Madina. Walipoingia, fadhahaba lihajati, Mtume akaenda kufanya haja yake. Thumma kharaja, kisha akatoka. Qala Usama, Usama ibn Zaid yasema, yani ukiambiwa hii al-Aswafa wanasema haiku bil Madina, kuna ukuta umezungurushwa ndani yake kunaweza kuwa kuna bustani au kuna kitu, Mtume akaingia mle ndani kisha akatoka. Qala Usama, Usama akasema, fasaltu Bilal, mimi nikamuuliza Bilal, ma sana, huyu alipoingia humu ndani kaenda kufanya nini? Ile swala hili tufundishane adab. Osama hakuingia mle ndani, sawa? Aloingia ni nani? Bilal. Na ndani ya Al-Kaaba Mtume aliingia na nani? Bilal. Elewa vizuri, yani ile mtu kama mwalimu kumchagua huyu, mimi ndio nitakwenda naye wapi, nitafanya naye nini? Wanafunzi hawatakiwi kuwa na hasad wala chochote, kwa sababu kila mtu ana namna yake alivyo. Na Mtume wakati wa Eid kwenda kukusanya sadaka za wanawake anaenda na nani? Bilal. Ndio akaeka nguo hivyo, wanawake wakawa wanatupa hilimi zao, mikufu ya dhahabu, kitu gani, alienda na nani? Na Bilal. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Osama alikuwa ni kipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi sana mpaka Mtume anafariki. Osama ndio amiri jeshi mkuu wa masahaba wote, na ni mdogo. Babake Osama na Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepishana kidogo sana. Tumeelewana vizuri eh? Ambaye ni Zaid bin Harith aliyokwenda naye Taif akapigwa mawe mpaka Zaid akawa yeye ampinga Mtume kupigwa mawe. Zaid ibn Harith ambaye alifariki katika vita vya Mu'ta. Tumeelewana vizuri eh? Alifariki vita vya nani? Mu'ta, nje ya Jaziratul Arab. Tumeelewana vizuri. Sasa Osama huyu ndo kazaliwa. Osama ambaye mama yake pia vile vile ni katika watu waliomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufahamiana vizuri, ni watu waliomlea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani nimemsahau jina lake, mlezi wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama yake Osama. Kwa hiyo ni kipenzi chake, lakini aliingia mahala Osama hakuingia, kaingia tu Mtume mwenyewe. Hii ni adab tunajifundisha masahaba, mpaka anauliza kaenda kufanya nini, lakini vile vile hirsi ya masahaba kuchukua kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia hii nukta ya sala hili, lakini vile vile tawadhu ya masahaba baina yao. Anafariki Mtume, Osama ni amiri jeshi mkuu. Osama yeye hakusema kwamba huyu Bilali ndani hata mimi nimuulize, bali alifanya nini? Alimuuliza ili achukue, na ili kwa kawaida ya masahaba kuchukua elimu kutoka baadhi yao kwa baadhi ya wengine, walikuwa na tawadhu kubwa, kila ambacho Mtume akifanya wataka wakichukue, haijalishi huyu nani. Na ndio maana Abdullah ibn Umar, Bilal alipotoka tu katika Kaaba akamshika. Abdullah ibn Umar ni Qurashi Arabi, akamuuliza Bilal Habashi kafanya nini ili ilmu Abdullah afanye nini, aichukue. Kwa hiyo mtu anapojiona ana sharafu katika ausaf Allah alizompa katika dunia, akaacha kuchukua ilmu, alafu yeye ni salaf, alafu aona huyu mtu fulani huyu siwezi kuchukua ilmu kutoka kwake kwa sababu ya umaskini, sura mbaya, mweusi, kadha kadha, alafu yeye asema ni salafi, maana yake kaupinga msingi mkubwa sana kwa usalafi. Alitakiwa mtu awe na tawadhu hata kama nani. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Hizi sehemu lazima tuzigusie kwa sababu kuna misingi ya ilmu na nini na dawa, sawa. Faqala Bilal, Bilal akasema dhahaba Nabii sallallahu alaihi wasallam li hajatihi, Mtume kaenda kufanya haja yake. Thumma tawaddaa, kisha akatia udhu.
Faghasala wajhahu wa yadayhi, akakosha uso wake na mikono yake miwili. Wa masaha bira'si, akapangusa kichwa chake. Wa masaha ala al-khuffaini, akapangusa hofu zake mbili. Thumma salla, kisha humo ndani akasali. Tumeelewana vizuri? Haya, ina maana kati ya huku kasali hapa kuna nukta ambayo kwamba iko wakati Mtume kenda safari yake ya Isra na Mi'raj. Isra ni kutolewa wakati wa usiku kutoka Makka mpaka Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Mi'raj ni kutoka Baitul Maqdis kwenda juu. Tumeelewana vizuri? Ndio maana yake iko hivyo. Ilikuwa mwaka wa 11 kabla ya Hijra. Tumeelewana vizuri? Sasa alipofika huko, katika mambo aliyoyaona Mtume ni kusikia hatua za Bilali. Aliporudi huko chini, muuliza Bilali, kwani hasa una kitu gani? Mbona nimesikia hatua zako huko juu? Yaani kwenye pepo wewe unatembea huko chini, hatua zinasikilikana huko juu. Bilali akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tawaddatu wudu'an illa sallaitu biha rak'atayn, sijatia udhu mimi wote ila nasali rakaa ngapi? Mbili. Aweza kuuliza mtu, Bilali, hii umeiona wapi? Si ndio hii hadithi kwa Mtume aliingia mahala kashatia udhu kashapangusa hofu mbili, akafanya nini? Akasali. Bilali akachukua ile. Aweza sema mtu ahisi katika mji wa Madina na Mtume alienda Miraj wakati huu. Tumeelewana vizuri? Haya, Bilali alisilimu wakati gani? Ina maana bila shaka huu ni mfumo alimuona nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo kuwa ni kawaida, na yeye akauchukua. Bali hata sisi tukiwa na imani tukauchukua, basi tutapata fadhila kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala mtu usiweke mimi hatua zangu zitasikilikana wala zisikilikani, kuwa na imani, kwa sababu Bilali ni mtu kama wewe. Tumefahamiana vizuri, tofauti yenu ni nani? Sahaba. Ila yale tunayofanya sisi tunatarajia Allah tabaraka wa taala atuingize katika rehema zake. Hadithi 121. Hii hadithi ameisimulia iliyopita Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na vile vile Al-Baihaqi. Hadithi 121. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Sulaiman ibn Dawud wal Harith ibn Miskin qara'tu alayhi wa ana asma'u wa lahu عن ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن أبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر عن سعد بن أبي وقاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين. Mtume alipangusa katika hofu mbili. Mpaka sasa hivi tuna masahaba wengi wanaotusimulia habari ya kupangusa kwenye hofu mbili. Hadithi 122 yasema Imam An-Nasai, akhbarana Qutaybah qala حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن موسى بن عقبة عن أبي النضر عن أبي سلمة عن سعد بن أبي وقاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسح على الخفين أنه لا بأس به. Kupangusa katika hofu mbili hakuna tatizo. Hadithi 123 قال إمام النسائي أخبرنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن المغيرة بن شعبة قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم لحاجته, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ajili ya kukidhi haja yake. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kukidhi haja yake. Umeelewana vizuri? Falamma rajaa, aliporudi, falamma rajaa, aliporudi, anasema talaqaituhu biidawati, nikakutana naye nikiwa na idawa, chombo kidogo ambacho kwamba kimetengenezwa kwa ngozi. Tumeshapita hilo neno idawa. Anatakiwa mtu akisoma masala ya ilmu yoyote, anapopita lafdhi neno katika mambo ya kielimu, alihifadhi siku za mbele lisirejewe. Kama sisi majlisi yetu ya hadithi likishapitwa hilo, ndo tena unatakiwa ushahifadhi toka huko nyuma. Tumeelewa vizuri? Haya, kwa hiyo asema talaqaitu biidawati, mimi nikakutana naye nikiwa na idawa, inaun saghirun min jildi, chombo kidogo cha ngozi. Fasababtu alayhi, mimi nikammiminia yeye maji. Faghasala yadayhi, akakosha mikono yake miwili, sawa. Thumma ghasala wajhahu, kisha akakosha uso wake. Thumma dhahaba liyaghsila dhira'aini, kisha akawa anaenda kukosha mikono yake miwili. Fadaqat bihi ljubatu, joho likawa jembamba. Tumeshafahamisha jana Joho ni jembamba huko mbele, ukivuta ili ukoshe hauwezi.
Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Anasema fa akhrajahuma min asfali jubba, kwa hiyo mikono akaipenyeza akaitoa kwa huku chini ya nini? Ya joho, na ile joho tulipita katika ile mahala akafanya nini? Akaliweka juu ya bega. Faghasalahuma wa masaha ala khufayhi, akakosha mikono kisha akapangusa katika khufu mbili. Thumma salla, kisha akafanya nini? Akasali. Hii ni hadithi ya Mughira ibn Shu'ba. Baada ya Mtume kutia udhu akapangusa khufu, alifanya nini? Alisali. Na Bilali asema hivyo, alifanya nini? Alisali. Kwa hiyo hii ni kitendo Mtume alikuwa akifanya. Asimulia Imam Ahmad na Imam Bukhari na Imam Muslim. Naam. Kama kipengele hatujakifika tutakifika. Suala la mtu kwamba anataka kutia udhu ukamiminia nini maji atie udhu, hii ni kipengele hasa kipo, mtu kumiminia mwenzake maji. Tumeelewana vizuri? Lakini hapa kuna nukta ablagha min dhalika, ile inayokwenda mbali kuliko hata hicho unachokisema, kuliko hata kumiminia mtu maji. Mbona Mughira, mbona Bilali, mbona nani na nani katika masahaba, Mtume akishamaliza haja wamtilia maji ya udhu. Kumbe hawa walikuwa wanaranda na nini na nini na maji ya udhu. Yaani hii ni kwamba kawaida yao walikuwa kwamba mimi hii lita moja ya maji hii ni special mimi kutilia udhu. Tushafahamiana vizuri. Lakini faida nyingine, kudumu na udhu. Kila akikidhi haja tumia tia udhu, kila akikidhi haja tia udhu, kila akikidhi. Alikuwa na nani? Hudhaifa, alikuwa na Mughira ibn Shu'ba, alikuwa na nani? Bilali na wengine katika masahaba. Kila anapomaliza kukidhi haja yeye anatia udhu, yani ni ishara kwa Mtume alikuwa akidumu na nini? Na udhu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kudumu na udhu, kujiandaa na maji ya udhu, kumtilia udhu. Utamwambia mke wako leo nataka umtilie maji, leo nataka umtilie nini? Maji, ili tutekeleze sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukoga na mke wako chooni, ukatia udhu, ukafanya hivi, yote ni mambo ambayo mtu unayakusudia, yani unaazimia kwamba hiyo ni sunna. Tumeelewana vizuri? Lakini watu sasa hivi wanasema vyoo vya chooni, mtu haingii na mke wake, anaingia peke yake. Tumeelewana vizuri? Na akiingia na mke wake haingii kwamba sunna, ingia kwa sababu mahaba, mapenzi, wasuguane, watiane sabuni. Umeelewa vizuri? Si kwamba labda ni sunna au mzee wasema vipi? Si sunna. Yaani wanaingia tu kwa mambo yao. Laiti wangalinuia kwamba sisi tunaingia ni sunna, basi maana yake kuna fadhila nyingi. Yaani sunna ukiangalia katika, kwa sababu hicho tunachokisoma kila kipengele, kuchukua maji, kumtilia mtu maji, kuuliza swala, kila unachokiona wewe ni sunna. Umeelewana vizuri? Sasa haya mambo mtu anajilazimisha. Ibn Uthaymeen azungumza nukta katika jambo la kuhuisha sunna vitu viwili. Asema mtu anapata fadhila ngapi? Mbili. Fadhila ya kwanza, kuihuisha sunna, apata fadhila kwa kaitendea kazi ile sunna. Yaani kuwaita waumini wetu wa msikitini, jamani, leo tuweka maji hapo nje, kila mtu achukue chupa yake ya lita moja. Haya, tuakosha mikono, angalieni vizuri ninapokosha mikono. Hadithi mtu aisoma ya Uthman ibn Affan, kisha waambia watu, asema Ibn Uthaymeen, kila kitendo cha wewe tu kuhuisha sunna, kwanza kutaka kuifanyia kazi ile sunna yenyewe, kisha cha pili kuhuisha kwamba ilikuwa haijulikani, alafu wewe kuelimisha watu. Fadhila ya ngapi? Ya pili. Ndio fadhila anazopata mtu ambaye kwamba anahuisha sunna. Ina maana kwa vitendo na kwa kufundisha. Tumeelewana vizuri? Hadithi ni 124. Qala Imam Annasaai أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن يحيى وهو ابن سعيد عن سعد بن إبراهيم النافع بن جبير عن عروة بن المغيرة بن شعبة عن أبي المغيرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه خرج لحاجته. Mtume kuna siku alitoka kwa ajili ya shida zake, maana za kukidhi haja, sawa, kwa ajili ya haja. Anasema fattaba'ahu al-Mughira, Mughira akamfuata biidawati fiha ma'u, na chombo cha ngozi ambacho kina maji ndani yake. Fasabba alayhi, akamiminia yale maji, hata faragha min hajati, fasabba alayhi hata faragha min hajatihi, fasabba alayhi. Kwa hiyo yeye alitoka na chombo cha maji Akaenda akamiminia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi? Hata faragha min hajati, yani baada an faragha min hajati, baada ya kumaliza shida yake, haja yake. Fatawaddaa, yale maji aliyomtilia kwenye chombo wakati udhu, wa masaha ala khuffaihi, akapangusa katika hofu zake mbili. Bado tupo na habari ya nini? Ya hofu mbili. Mlango wa 97. Uzuri wa hivi vitabu ukipita maudhui kwa kuikariri sana na kuishaka kichwani hata kwa asilimia fulani, maana hofu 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 inakuwa inakaa. Babu almasi ala alkhuffaini fi safari, kupangusa katika hofu mbili akiwa mtu yupo katika safari. Qala Imam Annasaai akhbarana Muhammad ibn Mansur qala hadathana Sufyan قال سمعت إسماعيل بن محمد بن سعد قال سمعت حمزة بن المغيرة بن شعبة يحدث عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفري، nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Faqala, akasema takhallaf ya Mughiratu, bakia ewe Mughira. Yani unafuatana na wanafunzi ukamwambia mmoja bakia. Adabu wengine watakuwa swali, sasa sheikh, kwa nini? Na maana bakia ni nendeni, yeye anajua mwalimu anataka nini. Wamdu ayuha nas, Mtume akamwambia nyinyi wengine nendeni. Fatakhallaftu wa mai idawatu min mai, mimi nikabakia na nilikuwa na chombo cha maji. Wa madha nas, watu wakaondoka. Fadhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihajati, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kukidhi haja yake. Falamma rajaa, aliporudi, dhahabtu, mimi nikaenda, asubu alaihi, nikawa sasa namtilia maji. Wa alaihi jubbatun rumia, alikuwa ana juba joho rumia. Wallahu a'lam, inaweza kuwa asili yake inatokezea pande za Roma, Italy, sawa. Kwa hiyo hadithi zilizopita tulizungumzia joho zaidi ya mara moja, hatukulielezea ni la wapi, lakini hapa tushafahamu kumbe joho lenyewe ni rumia, sawa. Dayiqatul kummain, ile mikono yake kule mbele imebana. Farada an yukhrija yadahu, akataka kutoa mkono wake minha, kutoka katika hiyo ilo joho. Fadaqat alayhi, ikawa sasa limebana. Fa akhraja yadahu min tahti jubba, akaitoa mikono yake chini ya nini ya joho. Faghasala wajhahu wa yadayhi, akakosha uso wake na mikono yake. Wa masaha rasi, akapangusa kichwa chake. Wa masaha ila khufai, akapangusa katika hofu zake mbili. Kwa hiyo masaha rasi akapangusa kichwa, wa masaha ila khufai akapangusa katika hofu zake mbili, sawa. Kwa sababu hofu, kwa nini anakuwa hazivui akakosha miguu? Kwa sababu anatia udhu kwanza kisha anazivaa. Yaani ukivaa hofu kabla hujatia udhu unatakiwa uzivue ndio ufanye nini? Ukoshe. Kwa hiyo unakosha miguu kwanza ndio unafanya nini? Unazivaa. Tumeelewana vizuri eh? Hapa kuna kitu ishara yake ni ya mbali, lakini ukisoma fiqh hadithi unakijua. Nini? Niambie mwalimu. Kuvaa joho. Tushapita zaidi ya mara moja. Mtume alikuwa akivaa nini? Sisi tunasubiri siku ya Eid au siku ya Ijumaa tuvaa joho. Hata mtu halikupendezi, hajakuzoea kwa sababu sasa mtu kuna ile kwamba hapo msikitini mtu akija sala ya asubuhi akuta una joho, adhuhuri una joho, sio kwamba mtu ataka kuona ndo unavaa joho. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwamba mtu unavaa nini joho, lakini ndio hivyo, kuna mambo bado, yani sisi kwenye mambo bado sana. Mwalimu au walimu inabidi markazi hapa kuwe kuna kawaida hiyo, yani walimu ndio hivyo hawai majoho. Asema thumma shunu. Nadhani hapa sasa tunaendelea katika hadithi mlango wa 98, si ndio? Babu tawqiti fi al-mas'i ala al-khuffaini lilmusafir. Tawqit ni kuwekewa wakati. Ikiwa mtu ni msafiri, hofu ile ataivaa kwa siku ngapi? Atakuwa haivui akakosha miguu yake miwili. Akishaivaa atia udhu avaa hofu, baadaye anakuwa tu ni mwenye kupangusa hofu zile. Atatia udhu sehemu zote kwenye miguu, anafanya nini? Anapangusa. Kwa muda gani akiwa ni msafiri? Qala Imam Annasaai rahimahullah akhbarana Qutaybah qala hadathana Sufyan an Asim an Zibyi an Safwan ibn Asal qala rakhasa lana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, rakhasa lana, alitupa rukhsa sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kunna musafirin, tukiwa tupo ni Kwenye safari. Idha kunna musafirina, tukiwa sisi ni wenye safari, yani tuko safarini. Kunna musafirina, tukiwa tupo katika safari. Alla nanzi'a khifafana, tusizivue hofu zetu, thalathata ayyam, masiku matatu, wala yaliyahunna. Thalathata ayyam ni mchana, wala yaliyahunna na masiku yake. Ndani ya siku tatu maana yake vipi? Mimi nimeivaa hofu saa 1 asubuhi, maana yake nihakikishe siku ina masaa mangapi? 24. 24 mara tatu ni 60 na ngapi? Ni 70 na ngapi? 72. Kwa hiyo masaa 72 mimi navaa hofu yangu. Nikivaa usiku nihakikishe sala 72 natumia wakati gani? Wa usiku. Ama unaelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake ndani ya masiku matatu, yani ukivaa usiku waishie usiku, ukivaa mchana kama zile habari zetu zile za alfitratu khams au khams min alfitra. Mwalimu inakufurahisha sawa? Barakallahu fik. Hadithi ya 127, qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ahmad ibn Sulaiman Ar-Ruhawi qala hadathna Yahya ibn Adam qala hadathna Sufyan ath-Thawri. Yahya ibn Adam wetu na Sufyan ath-Thawri wetu, wa Malik ibn Mighwal wa Zuhair wa Abu Bakr ibn Ayyash wa Sufyan ibn Uyayna an Asim, kutoka kwa Asim, an Zir qala, kutoka kwa Zir asema sa'altu Safwan ibn Asali, mimi nilimuuliza Safwan ibn Asali an al-mas'i ala al-khuffayn, kuhusiana kupangusa katika hofu ngapi? Katika hofu mbili. Faqala, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruna, anatuamrisha sisi, idha kunna musafirin, tukiwa tupo katika safari, annamsaha ala khifafina, tupanguse katika hofu zetu. Alkhuf ikiwa moja, khifaf zikiwa ngapi? Nyingi. Sawa. Alkhuffain, alkhuf moja, alkhuffain khuf mbili, khifaf na khuf tele. Wala nanzi'aha, wala nanzi'aha, wala sisi tusizivue, thalathata ayamin, masiku matatu, min ghaitin, ikiwa ati tumepata haja kubwa, wa baulin au haja ndogo, wa naumin au kulala, illa min janaba. Yani kwa hadathu al-asghar sisi hatuvui nini? Hatuvui hofu mpaka iwe ni hadathu al-akbar. Yani fiqhu ya hadithi iko katika namna hiyo, kwa sababu hadathu al-asghar katika risala ya Imamu Ibn Uthaymeen ambayo inazungumzia al-wudhu wal-ghusl wa shunu wasala, kazungumza kuhusiana na suala zima, yani maana yake la nini, tahara. Tunafahamiana vizuri eh? Akazungumza kuwa ni tahara, kujisafisha kutokana na hadathi ndogo. Kuna mfano pale umekuja, hadathi ndogo ni kama kufanya nini? Hadathi ndogo kama mkojo, yani kukojoa, haja kubwa, usingizi mrefu, kula nyama na kutokwa na upepo. Hakutaja sikumbuki kutaja hadathi kubwa, lakini ishara yake kinyume na hadathi ndogo kuna nini? Kuna hadathi kubwa. Sasa pale alikuwa akizungumzia udhu, umefahamiana vizuri? Pale alikuwa akizungumzia udhu. Kwa hiyo hadathi kubwa ni ile ambayo inamwajibisha mtu kukoga, kama janaba, tumeelewana vizuri eh? Kama hedhi, kama nifas. Wakati huo atatakiwa mtu kufanya nini? Kukoga. Hii hadithi yaisimulia Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah rahimahumullah. Mlango wa 99 hadithi 127, tuko hapo eh? At-tawqiti fi al-masi ala al-khuffaini lilmuqim, muda uliowekwa katika jambo la kupangusa hofu mbili, lilmuqim, kwa mtu ambaye yuko mtaani, hayupo katika safari. Aweza kuwa mtu mtaani tu akaamua na mimi leo navaa hofu mbili. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Abd al-Razzaq qala akhbarana Ath-Thawri an Amr ibn Qais al-Mula'i an al-Hakim ibn Utaybah an al-Qasim ibn Mukhaymirah an Shurayh ibn Hani an Ali radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali Allah amridhie, amesema Ali ibn Abi Talib, ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yani qala, amesema ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amefanya Mtume sallallahu alayhi wasallam lilmusafiri, kwa mtu ambaye yupo katika safari, thalathata ayami, Masiku matatu. Walayali yahunna, yani masiku thalathata ayami walayali yahunna, yani mchana na usiku kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Wa yawman wa lailatan, na usiku na mchana, lilmuqim, kwa yule mtu ambaye yuko mtaani, yani fi masi, katika kupangusa hofu mbili. Kwa hiyo mtu ambaye yuko mtaani ni usiku na mchana, kwa hiyo akiivaa saa 1 asubuhi mpaka siku ya pili saa 1 asubuhi. Kwa hiyo mtu anaweza lala kitandani aliyekuwa kavaa hofu zake mbili. Tumeelewana vizuri eh? Na hofu aslan yani ni nzuri, si nzito, nyepesi, ni nzuri. Hofu ni nzuri. Hadithi hii isimulia Imam Ahmad na Imam Muslim. Nadhani tumalizie hapa katika mlango wa 100. Adhana imebakia muda gani? No? Kama dakika ngapi? 8, si ndio? Dakika 8. Kwa hiyo tunaendelea mpaka muda wa adhana. Qala, asema Imam Annasaai hadithi 129, qala akhbarana Hannad ibn Sari عن أبي معاوية عن الأعمش عن الحكم عن القاسم بن مخيمرة عن شريح بن هانئ قال سألت عائشة أسماء لمز عائشة رضي الله عنها عن المسح على الخفين، kupangusa juu ya hofu mbili. Faqalat, akasema iti Aliya, nenda kwa Ali. Aisha aliulizwa kuhusiana na hofu mbili, akamwambia mtu aende kwa nani? Kwa Ali. Hapa kuna nukta nyingi za faida katika hili jambo. Nukta ya kwanza, tukumbuke kuwa Aisha na Ali bin Abi Talib kulikuwa kuna changamoto. Aisha aliudhika juu ya nani? Juu ya nani? Juu ya Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomfuata Ali kumtaka ushauri kuhusiana na khata ambayo ilifanywa na baadhi ya watu kumsingizia Aisha radhiallahu anha jambo, Mtume alipokwenda kumshauri Ali vipi, Ali akamwambia wanawake wako wengi oa. Habari ilipofikia Aisha ndio jambo likamuudhi. Kwa hiyo ilikuwa si rahisi kumtaja Ali bin Abi Talib. Hata akisimulia Mtume alibebwa na kijana mmoja na fulani, hamtaji kuwa ni Ali, yani alimuudhi. Nukta ya kwanza. Lakini hapa alimwambia mtu nenda kwa Ali. Hapa kuna faida ya pili. Faida ya pili ni kuhusiana na misingi masahaba waliokuwa wakiitumia katika jambo zima la mambo ya kisheria. Aisha hapa anamwambia Ali ibn Abi Talib, anamwambia mtu aende kwa Ali, na vile vile kina Abu Musa al-Ash'ari na Abu Huraira wanapotalifiana kwenye jambo walikuwa wanapelekana kwa nani? Kwa Aisha radhiallahu anha. Tumeelewana vizuri? Yani wale masahaba walikuwa wakitambuana kwamba kwenye masala haya basi maana yake nenda kwa fulani, yani tawadhu ya hali ya juu. Aisha anasema Abu Musa al-Ash'ari, ma ashkala alaina ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam shay'an, hakuna jambo ambalo kwamba limetutatiza ila tunapata kwa Aisha radhiallahu anha jibu. Yani Aisha alikuwa na ilmu nyingi, alikuwa ni tabiba, daktari kwa kiasili, anajua dawa, alikuwa na ilmu katika upande wa tafsiri, fiqh, yani maana yake ni mwanamke ambaye alikuwa ndo kwa wasili wote kwa ilmu na maarifa. Lakini kadhia ya hofu mbili. Kwa nini? Nukta nyingine sasa akampeleka kwa Ali, kwa sababu hii nukta inahusiana na mambo mawili, safari na nyumbani. Na Aisha safari zake na Mtume alikuwa hayaoni yale anayoyafanya Mtume, na ndio maana hata kule Aisha katika hadithi tuliyopita akasema, man hadathakum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu, atakaye hadithi ya Mtume alifanya haja aliyakuwa akasimama msimsadikishe. Hadithi ya Hudhaifa ikaja ikasema, ata nabii sallallahu alayhi wasallam sibata qaumin fabala qa'iman, alikuja mpaka katika jalala ya akafanya haja ndogo aliyakuwa akasimama. Ahlul ilm wakasema Aisha alisema msimsadikishe kwa nini? Kwa sababu ya Aisha si anakaa nyumbani, haoni kwenye safari Mtume anafanya nini, na Hudhaifa yeye alimuona kwenye safari anafanya nini. Ina maana Aisha yale mambo ya safari yeye mengi alikuwa hayafahamu mpaka asimuliwe. Ndio nukta hii akaona bora mfuate Ali, pamoja na kuwa kuna changamoto, lakini Ali katika upande sasa, hii changamoto ni shakhsia, yani maana yake ni ya Mtu binafsi yani, ama kwenye jambo la dini masahaba wote walikuwa ni kitu kimoja. Sio, umeelewa vizuri? Aziangalie changamoto sasa hivi watu wakikoseana, madamu mtu hajamkaribisha chakula, nende nikasome kwa nani, ajue yule mwenzangu ndio mtaalamu kwenye lugha, hampeleki hata siku moja. Ule kanyima chakula usende. Sasa jamaa, chakula na elimu. Kwa hiyo watu wameyachukua yale masala shakhsia wakaingiza kwenye nini? Kwenye dini, wakajalia ndio msingi wa dini. Aweza gombana mtu na mwingine katika mambo binafsi, akamwambia wanafunzi wake nisije kamuona atakaye kwenda kule asije hapa. Hata hivyo ilimtokezea Bukhari pamoja na Muhammad ibn Yahya al-Dhuhli. Muhammad ibn Yahya akawakataza wanafunzi wake asihudhurie mtu katika darasa nani ya Bukhari kwa sababu tu ya baadhi ya mambo yaliyotokea, ingawa wote ni maulama, lakini kuna kitu kumbe kinaitwa hasad kinaweza ingia kikatumia tiketi ya kuwa huyu usisome kwake hafai, kumbe mtu ana hasad na wewe au mmeudhiana katika mambo shakhsia. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya masahaba pamoja na baadhi ya hali binafsi zilizotokezea, lakini walikuwa katika jambo la dini kitu kimoja. Madamu jambo halijui, alikuwa anakwenda anampeleka mwenzake kwa mtu yule ambaye anafahamu. Faida nyingine, kufanyia kazi msingi mkubwa, fasalu ahla adhikri, yule ambaye anafahamu jambo basi ndio anatakiwa aulizwe, atoe fatwa ya jambo. Kwa hiyo Aisha alipeleka mtu kwa nani? Kwa Ali, kwa sababu Ali alikuwa akijua zaidi kuliko yeye. Hii misingi yote tunaipata kwenye ibara fupi sana, kwenye neno tu iti Aliya, nenda kwa Ali. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sisi tuyafahamu tunaposoma sunna, kwa sababu ndani yake ndio kuna misingi ya dini na misingi ya dawa. Basi Aisha akasema fa innahu a'lamu bidhalika minni, akampa tazkia. Aisha akampa tazkia nani? Ali ibn Abi Talib, kwamba yeye ana ilmu zaidi kuliko mimi katika jambo hilo. Hii bidhalika, katika jambo hilo ni takhyid, kafunga katika hilo. Kuna mengine Aisha alijua zaidi kuliko nani? Ali ibn Abi Talib. Faataitu Aliya, mimi nikamjia Ali ibn Abi Talib, fasaltu, nikamuuliza anil masjid, kuhusiana na hofu mbili. Faqala, akasema kana, alikuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaamuruna, anatuamrisha sisi, an yamsaha almuqimu yawman wa laylatan, yule ambaye yuko nyumbani sio msafiri, usiku na mchana, walmusafiru thalathan, na mtu ambaye yuko katika safari akae kwa muda wa siku ngapi? Tatu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Barakallahu fikum. Kwa hiyo tutaendelea darasa yetu baada ya sala ya magharibi. Tutaanza katika mlango wa 100 hadithi 130 katika kitabu chetu cha Sunanu An-Nasa'i. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Barakallahu fikum.